Kamati tekelezaji UVCCM Taifa ikiongozwa na mwenyekiti wake ndugu Mohamed Ali Kawaida imefanya ziara kisiwani Pemba ya kutembelea na kushiriki ujenzi katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo kisiwani humo. Amesema lengo la ziara hiyo ni kuhamasisha vijana kuwa na uzalendo katika chama chao, hivyo ni vyema kuendelea kuunga mkono jitihada za viongozi wao ili kufikia malengo ya kuleta maslahi nchini. Aidha, Kawaida amewapongeza wanachama wa tawi la Mvumoni kwa kuonesha utofauti wa kuanzisha ujenzi wa tawi jipya.
Nimefurahishwa mno mimi na wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji kwa hadhara hii kubwa ya tawi lenu hapa la Wingwi. Hongereni sana. Tunajua tawi linakuwa lina wanachama wasiozidi 150, ndivyo kwa mujibu wa katiba, lakini naamini nyinyi hapa mna wanachama zaidi ya hao, kumbe mna haki ya kupewa matawi hata 10 hapa. Kidogo mwenyekiti, niendelee kuwapongezeni nyinyi wenzetu, mmekuwa wa tofauti. Siku zote Afrika tumekuwa tuna utamaduni, hususan Tanzania, unasubiri mpaka likufike ndio ujue unaenda wapi. Nyinyi mmeonyesha utofauti baada ya kuona kuna utekelezaji mwema wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao una lengo la kuwaletea maendeleo ndugu zetu wa Pemba, mkaona hamna haja ya kuendelea na ujenzi, mmepisha ujenzi, mmekuja kuanza ujenzi. Hongereni sana. Lakini nataka nikuhakikishie, kabla sijaja huku nilipata nafasi ya kukaa na viongozi wetu wa serikali. Hii changamoto yenu moja ambayo mmeandika humu ya kurejeshewa fedha zenu zile kama malipo, kama sio wiki hii, wiki inayofuata, hili jambo linakwenda. Kwa hiyo ondoeni hofu kwenye hili, serikali bado inayo mpango huo kwa kuhakikisha inarejesheni fedha zenu. Nalisema hili kwa niaba, maana nilikaa na kiongozi akanieleza wao wenyewe kwamba mpango huo wanao. Tuendeleeni kuwasemea, tuendeleeni kuwaunga mkono viongozi wetu. Hapa nilikuwa na maana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa Rehema Omar Sombi amesema ni vyema wana CCM kuendelea kujitoa katika chama ipasavyo ili kukiimarisha chama hicho.
Sote hapa tumeandika historia ya kushiriki ujenzi wa chama chetu kwa vitendo. Tujipigie. Ujenzi wa chama unaanza kwa mtu mmoja kwa uzalendo wake katika nafasi yake. Nitumie wasaa huu kuwapongeza wadau na wanachama walioguswa na kutoa michango yao katika kufanikisha hatua hii ya ujenzi. Ama hakika walichokitoa Mwenyezi Mungu akawazidishie maradufu, lakini ifungue milango kwa wengine ambao wanawiwa kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanyika katika kukijenga chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitoe rai kwenu, tuendelee kujitoa kwa chama chetu, tuendelee kujitoa katika hali na namna zote, iwe kwa mawazo, kwa mchango wa mali, kwa maana hakuna mwingine atakayetoka nje kuja kujenga isipokuwa sisi wanachama ambao tupo ndani ya chama hichi. Sisi.
Naye mwenyekiti wa CCM tawi la Mvumoni Furaha Mohamed Abdi Saidi amesema tawi hilo ni mbadala wa tawi lao la awali ambapo limekuja baada ya kupisha ujenzi wa uwanja wa ndege.
Tawi letu hili la CCM Mvumoni, kwa ufupi ni kueleze kwamba ni mbadala wa tawi. Tuna tawi jingine pale Kongwe, iko nyuma, tawi ambalo litaondoka kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege. Kwa hiyo kamati ya siasa ya tawi la CCM Mvumoni imekaa kikao na kuamua ipo haja Chama cha Mapinduzi muda utakaoondoka lile tawi, ofisi wanachama Chama Mapinduzi wasipate shida, watafute miundombinu mapema ya kujenga tawi jingine. Lakini tumefanikiwa, ndugu mwenyekiti, kupata kiwanja hiki bure kwa mwanachama mzalendo kaka yetu Ali Isa Hamisi. Ametukabidhi kiwanja hiki siku ya tarehe 5 mwezi wa 8 2023. Kamati ya siasa ikaanza kufanya mchakato wa ujenzi. Ujenzi huu tumeuanza siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Tawi hili tumepata michango mbalimbali ikiwemo kwa 100% kwa mheshimiwa wa jimbo hili la Wawi, mwakilishi Bakari Hamadi Bakari. Ameshachangia shilingi Milioni 11,615,000. Pia tunaomba viongozi wakereketwa waendelee kutupa msaada katika tawi letu.
Katika ziara hiyo, Kawaida alitembelea na kukagua miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwa ni pamoja na maskani ya CCM Ngwachani, kukagua wakulima wa mboga mboga Chokocho, uboreshwaji wa bandari ya Mkoani, ujenzi wa ofisi ya ZSTC Madungu, kukagua skuli ya wanafunzi wa mahitaji maalum Pujini, kukagua kikundi cha Nguvu Hazichezewi kinachojishughulisha na uvunaji wa chumvi na ufugaji wa samaki Mvumoni.